Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
As you know, welcome back to the site. Mimi naitwa Kelvin Kamsache, the last king right here. Of course, hii ni platform ya Middle Simba sehemu pekee ambayo huwa tunahakikisha hakuna habari yoyote itakayokupita mtu wetu. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba una subscribe YouTube channel yetu, alafu unatuachia comment yako, like, share kwa wingi, itakuwa fresh kinoma noma, kwa sababu hivi ndio vile ambavyo huwa tunafanya, si ndio? Okay. Najua wengi mnafahamu kwamba leo ni siku ya Jumaa Kuu, right? So wale Wakristo wenye imani ya Kikristo kwa maana ya dunia nzima wanaadhimisha siku ambayo ilifanyika mateso ya Bwana Yesu Kristo, ambaye aliweza kupata mateso na kusulubiwa msalabani na kufariki, alafu baada ya siku ya tatu akafufuka. Najua unafahamu kuhusiana na hilo, lakini hivi unafahamu kuhusiana na sinema ya Yesu? Je, unamfahamu pia mwigizaji ambaye ameigiza kama Yesu katika filamu hiyo? Na wengi wamekuwa wakimwadmire na wengine wakiweza kumwabudu, kumfanya kwamba yeye ndo Yesu mwenyewe. Unafahamu hilo? Sikia, mshikaji anaitwa Brian Deacon ndio jina lake, na ni mwigizaji ambaye anatokea pale Uingereza. Huyu jamaa alizaliwa mnamo tarehe 13 ya mwezi wa pili miaka 1949 huko Oxford nchini Uingereza. By the way, pia ni mtoto wa pili katika familia ambayo baba yake yeye ni fundi makanikia na mama yake alikuwa nesi. Jamaa ndoa yake ya kwanza aliweza kumwoa mwanadada afahamika kwa jina la Rula Lenska, ambaye baadaye pia aliweza kuachana, lakini licha ya hivyo tayari alikuwa amezaa naye mtoto ama binti ambaye anafahamika kwa jina la Lara Deacon. Ndoa yake ya pili alioana na mwanamama Natal Block. Hiyo ilikuwa ni miaka ya 1998, na huyo ndo mke ambaye mpaka this time wapo wote katika ndoa. Na mshikaji aliigiza kama main character katika filamu ya Yesu baada ya kupita kwenye mchujo mkali ambao ulikuwa na waigizaji zaidi ya 1000 ambao walifanyiwa mahojiano kwa maana ya interview, na 260 wakajaribishwa kuweza kuigiza kama screen test wanaita, kuona kwamba je, watakuwa wanafaa kuweza kuigiza katika filamu ya Yesu kama muhusika wa Yesu. By the way, yeye alikuwa ni mtu pekee mwenye asili ya Uingereza ambaye alitokea katika usaili huo, huku waigizaji wengi wakiwa ni Waisraeli ambao walitokea kwenye usaili huo ambao ulikuwa unasimamiwa na kampuni inayoitwa kwa jina la New Shakespeare, ambapo ilikuwa ikifanya sanaa za majukwaani pamoja na uigizaji. By the way, Brian Deacon miaka iliyofuata mara baada ya kuweza kuigiza kama Yesu, anasema kwamba kabla ya kuchaguliwa mtihani wake wa kwanza ulikuwa unatoka kwa wakala wake ambaye alikuwa anasimamia kazi zake, kwa sababu jamaa alimvunja moyo yani, na kumwambia kwamba da, mwanangu wewe huwezi kuigiza kama Yesu. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo aliweza kuvifanya na kufanikiwa ni mara baada ya kuweza kupambana na kusema kwamba mimi naweza. Baada ya hapo pia alipitia wakati mgumu kutokana na watu ambao kila mmoja alikuwa akijaribu kumweleza jinsi ambavyo anatakiwa kuigiza sauti kama Yesu na namna ambavyo Yesu alikuwa akiishi kama ambavyo imeandikwa katika vitabu vya dini. Na anasema kwamba wiki tatu kabla hawajaanza kurekodi filamu ya Yesu alisoma kitabu cha Luka, kinapatikana katika Biblia hiki, zaidi ya mara 20 kwa ajili ya kuweza kufahamu, kwa sababu filamu hiyo imechukuliwa kutoka katika kitabu hicho cha Luka pamoja na Biblia kiujumla. By the way, in case ulikuwa ufahamu ni kwamba filamu ya Yesu iliweza kushutiwa ama iliweza kurekodiwa katika miezi 7 ambayo waliweza kuchukua nafasi ya kuweza kuigiza filamu hiyo. So Brian anasema kuna kipindi walikuwa wanaigiza masaa mengi kinoma noma, kuanzia saa 10 alfajiri mpaka mwisho wa siku, kiasi kwamba wakati mwingine walikuwa akiwaambia wenzake, bwana da, sasa mimi nimechoka, kama vipi muweze kunisaidia kwa sababu nisingeweza kuigiza katika siku inayofuata. Baada ya filamu ya Yesu kuweza kutoka, Brian alisema kwamba alirudi kuweza kuigiza katika sanaa za majukwani pamoja na runinga. Of course, filamu ya Yesu ilitengenezwa chini ya kampuni ya Crusade for Crusade ambayo kwa sasa wanaitwa Life Ministry. Pia nchini Tanzania wapo na mkurugenzi wao ni Dismas Shekalenge. Na of course, moja kati ya moment ambazo walikuwa wanazipitia wakati wa utengenezaji wa filamu ya Yesu ni kipindi ambacho mshikaji ambaye aliact kama Yuda, mshikaji ambaye aliact kama Yuda ambaye alimsaliti kwa kumpiga busu Bwana Yesu. Mshikaji aligoma kushinikiza malipo, na of course wanafunzi 12 wa Yesu katika movie ile waliweza kugoma kushinikiza malipo yao Lakini baadaye waliweza kumtumia Brian ambaye aliweza kuzungumza na wafuasi wake katika hali ambayo ye mwenyewe hata hakuweza kuitegemea. Baada ya masaa 32 waliweza kurudi tena kazini na kazi ikaendelea kama kawaida. So in case you don't know, now know that. By the way, pia Brian ni miongoni mwa watu ambao ameshawahi kushiriki katika filamu nyingine kama mhusika mkuu, mfano filamu ya AZ and 2 Not ya mwaka 1985, lakini The Father Red Separate ya mwaka 1976 78, lakini pia ameigiza katika tamthilia ya Lili ambayo iliigizwa mwaka 1978 akitumia jina la Frank Miles. So huyo ndiye Brian Deacon, mwigizaji wa filamu ya Yesu ambayo yenyewe iliigizwa mwaka 1979 huko nchini Israel. So in case you don't know, now know that. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu punde unapomaliza kuitazama hii video. Fanya hivyo mwanangu, ili upate more update na fact kama hizi. Once again, mimi naitwa Kevin Kamsache. Usisahau kunifollow kwenye Instagram, Facebook, Twitter, natumia hilo hilo jina Kelvin James Kamsache. Till next time, bye bye. Holy Friday.
I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?